Mlileta pasta mwingine mkalipa pesa mingi akakuja Kenya, kumbe ilikuwa pasi ya bandia. Hapa tuko na Ng'ang'a, tuko na Margaret Wanjiru, tuko na nani Owuor, tuko na Pastor Ezekiel. Muliona muchukue pasta na private jet akuje hapa eti kuombea vitu mbili, kuombea mvua ili tupate chakula na ombea nani Charlene apate bwana. Hizo ndio vitu limleta kubwa. Saa hii hata Charlene ambayo ni msichana president analalamika ya kwamba tangu huyo pastor muombee, hata wanaume walikuwa namkatia kina Daddy Owen wamemblock simu yake. Wale walikuwa namkatia sasa hiyo wakipiga simu wanamwambia wache message. Sasa oneni shida ambayo tena mmewekea mpaka msichana wa president na huyu pastor ambayo mlileta. Huyu pastor ameomba sasa hii hakuna, si mvua ya chakula, ni mafuriko ameleta. Unaona? So mimi nasema Baba Raila Odinga pia tutafutia Wakenya pastor ambaye pale kwa hiyo siku ya tuli pale, siku ya wafanyikazi, sijui wafanyikazi wa gani, anasema ya kwamba eti watu wa Nairobi mujaribu muishi juu. William Ruto, haujawahi ishi kijiji, haujawahi ishi Nairobi. Wewe umeishi Nairobi juzi ukikuwa deputy president wa Uhuru na huku ukikuwa president. Unaona? So hujui vile watu wanapitia hapa, wanapitia kwa hii Nairobi. Ulisema watu wa Nairobi wale wanaishi mavijiji na wale wanaishi chini wapande juu. Watu wa kijiji ukiwaambia wapande juu, wajui kama wapande juu ya mabibi zao, wapande juu ya girlfriend zao, ama wamama wakae juu yao. So huku wako explain kwa sababu hapa Nairobi hakuna milima. Unaona? So ulikuwa unasema watu wa kijiji waende juu gani? Juu hapa hakuna milima, my friend. Watu wa Nairobi huwezi ambia waende juu. So my friend William Ruto, please kuweni serious na mkuwe serious kabisa, kwa sababu sasa hii watu wengi wanaumia.